Ukosefu wa vyoo vya kutosha katika baadhi ya shule nchini umechangia kuzuka kwa magonjwa yanayotokana na mazingira duni. Ni kutokana na hili ambapo serikali ya taifa la Japan kwa ushirikiano na Benki ya Maendeleo ya Afrika na Wizara ya Maji hapa nchini zilianzisha mradi ujenzi wa vyoo vya kisasa katika baadhi ya shule. Kulingana na katibu mkuu katika Wizara ya Maji na Usafi Julius Korir, mradi huo umegharimu takriban dola 96,000 ambapo kufikia sasa asilimia 80 ya mradi huo tayari umekamilika. Akisema wanapania kuendeleza miradi kama hii katika kaunti zingine ili usafi shuleni udumishwe.
Facilities. This project is funded to the tune of 96,000 US dollars. We are at around 80% completion, and as we draw near towards the end of the project, we are now also looking at how do we scale it up so that we can bring this project to more counties in the country.
Through the support of Japanese government and also African Development Bank, we hope to expand this project to cover more counties.
Ikiwa ni mradi ulioanzishwa katika kaunti za Kajiado, Kisumu, Kitui na Tharaka Nithi. William Oduor, afisa wa KEWI, akisema walianza kwa kuangazia shule zilizokuwa na hitaji kubwa la vyoo ambapo wanatumia teknolojia GTS katika ujenzi wake. Akisema mradi huo utaendelea katika shule zingine nchini.
Challenge ile ambayo tuliona ni sanitation, issue ya sanitation, kukosa sanitation facilities kwa mashule. Unakumbuka kwamba bila sanitation unapata kwamba kuna spread of diseases and all that. So the reason why sasa tulichagua kwa mashule, kwa sababu unajua shule ndio watoto wetu wako, so tulileta mradi ili kwamba wakuwe na sanitation facilities.
Shule ya msingi ya Arap Moi iliyo katika kaunti ya Kajiado na iliyo na zaidi ya wanafunzi 3,000 ni moja kati ya shule zilizonufaika na mpango huo ambapo iliweza kupata jumla ya vyoo 10 kutoka kwa mpango huu. Roda Kipkore, mwalimu mkuu wa shule hiyo, akisema kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi shuleni humo, ujenzi wa vyoo hivyo utasaidia kuimarisha usafi katika shule hiyo.
It has also helped us in terms of finances. We exhaust the existing toilets every week. With that number, we use a lot of money, which is not even enough for the government funding.
Kulingana na naibu waziri wa masuala ya kigeni katika Wizara ya Fedha nchini Japan, Daiho Fuji, lengo kuu la kuanzisha miradi ni kuimarisha ubora wa mazingira na afya miongoni mwa wananchi wa Kenya kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Daiho akisema kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, ni wakati sasa mataifa ulimwenguni kushirikiana na kuangazia mbinu za kisasa kukabiliana na mabadiliko haya.
The momentum about the preparedness of the disasters and floods is decreasing over the time. So it is important to keeping the momentum and the importance of the resilience against the floods.
Isaac Musyoka, makala ya elimu na Undugu.